Bendera inapopepea, wana wa Muridi hebu sogea, tuke kulinadi jina la Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Wajue Majini na Hila Zao, na leo tunaendelea sambamba majini na hila zao, lakini bado tupo katika maada ya majini wabaya. Majini wabaya wapo kimakundi kimakundi, kama vile ambavyo tumemzungumzia jini mbaya kwenye kundi la kukutia nuksi na vikwazo na kukuharibia mipango yako ya riziki. Na leo tunamzungumzia jini mbaya anayekuja kwa ajili ya kufanya ubaya na kukutia maradhi, lakini pia sambamba na maradhi na kuyafunga maradhi hayo ili yasipate nafasi ya kutoka katika mwili wako. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, mnifuatilie vyema. Wapo majini wabaya wa aina tofauti tofauti kama ambavyo tumewaelezea, lakini jini mbaya huyu wa maradhi huwa anakuja katika mwili wako kama mithili ya kimbunga ama mithili ya upepo mkali, ama wakati mwingine huja mithili ya upepo wenye baridi nzuri kakuingia mwilini mwako. Na majini hawa mara kadhaa au mara nyingi hupenda kuingia katika mwili wa binadamu kifuani, tumboni. Sehemu hizi anaanza kuingilia, ndipo anasambaa na kusambaza maradhi yake ya kichawi aliyoagizwa nayo kukuingia wewe, kuingizia mwilini mwako, mpaka uje uone dalili kadhaa ikiwemo kuumwa na kichwa, kizunguzungu, maana tayari ameshakaa muda mrefu ama ameshasambaza sumu yake katika mwili wako. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anakwenda kwa mganga ama kwa fundi ama kwa maalimu kufanyiwa tiba, anafanyiwa tiba, anaonekana na jini mbaya, na walillahi alhamdulillah, wanajitahidi kumtengeneza ama kumtoa yule jini mbaya. Akishatoka jini mbaya, unakuta baada ya kipindi kifupi tangu atoke jini mbaya, bi maana wiki au siku tatu ama mwezi, unamkuta yule binadamu dalili zile zile za awali anazo tena. Nini sababu? Sababu yule jini alipotumwa ama aliyomvaa ameingia na maradhi, ameingia na sumu ya kumtia maradhi binadamu. Unakuta sumu ya maradhi ameingia nayo mwanajini katika mwili wako, yeye anakutesa na ile sihiri nayo inafanyaje? Inakutesa. Inaposambaa kwenye mwili wako, mara kwenye, sababu imefikia kifuani, imefikia tumboni, tumbo linaleta shida, kuna vitu vinatembea tumboni, na wakati mwingine husababisha uvimbe tumboni, na wakati mwingine huenda mpaka kwenye sehemu ya kizazi kwa kina mama ama kwa kina baba, huharibu kizazi. Na wakati mwingine unakuta mwanadada anapata ujauzito, huharibika mara kwa mara. Akipimwa katika vipimo vya kizungu hospitalini, anaonekana hana shida yoyote, yuko vizuri, lakini akibeba mimba tu, yani akipata ujauzito tu, haukai, uporomoka na hutoka bila sababu. Tayari sumu ya uadui, sihiri imetapakaa kwenye kizazi, kwenye mfuko wa uzazi ama kwenye sehemu ya uzazi. Lakini pia mwanamume unakuta tayari sumu imetapakaa mwilini, anashindwa kuwa na uwezo wa kupanda mbegu yake katika shamba na shamba likamea. Bi maana mbegu aliyokuwa nayo haina rutuba. Anakuta mwanamke yuko vizuri, mwanamume mbegu zake haziko vizuri. Anajitahidi kupanda vizuri, anakutana mwanamke vizuri, zile mbegu zikienda hazizalishi kwa sababu hazina rutuba, zimemuliwa na sumu ya uadui ulioingia katika mwili wake. Na hapo unakuta maradhi ya kiuno, kiuno kinauma mara kwa mara, miguu Na mwili kujikuta muda wote unajaa ganzi. Lakini pia ikizidi ile sumu mwilini, ikizidi kutapakaa, jini akiwemo ama asiwepo kashaondoka, sumu iko mwilini, ndipo unakuta mtu mapigo ya moyo mara kwa mara anamwenda mbio, pressure haimwishi, mara kwa mara akipima pressure iko juu, mara kujikuta muda mwingine ajisikia apige kelele, muda wote hasira zimemtawala, jambo dogo kwake limekuwa kubwa. Mara anajikuta atoke tu aende sehemu ya mbali, atembee, aende huku na kule. Mwishowe anajikuta huyo mtu maradhi ya kichwa hayamwendei mbali, kidogo tu kichwa kinamuuma, kidogo mwili unaishiwa nguvu. Uadui unatapakaa mwilini siku baada ya siku. Anaweza akatibabiwa vizuri, lakini ikumbukwe anayefanya uadui au aliyekufanya uadui au jini aliyoingia na uadui wake ameingia na kifungo. Hapa ndipo mahala ambao watu wengi wanashindwa kupaangalia vizuri. Tayari uadui umekuingia kwenye mwili wako, umekuingia kwenye himaya yako, na alioingiza uadui amefunga. Amefungaje fungaje? Hapo ndio taaluma inataka itumike ya kutosha. Kabla ya kufanya matibabu, lazima uangalie kifungo hiki cha aina gani na kifunguaje na kitatuaje, ndipo nimwanzie tiba zake huyo mhusika. Kwa hiyo kufunguliwa jambo lingine na kutibiwa jambo lingine, na ukafunguliwa vizuri kwa utaratibu na kwa sheria na kwa namna ya kifungo chako kilivyofungwa, basi inshallah utaona dawa kidogo, maradhi yanaondoka, shari zinaondoka, matatizo mengine yanafunguka. Palipofunga hata kwenye mipango ya riziki unakuta inafunguka, kwamba kifungo kile kile kimefunga vitu vingi katika mwili wako. Kimefunga nyota yako, kimefunga njia zako, kimefunga maradhi yasitoke, kimefunga matatizo yasikuondoke, kimefunga hata wanayokupenda wakuchukie, kimefunga hata wale ambao unaofanya nao kazi wakuchukie, kimekufunga hata wale ambao una mipango nao mizuri, tena wamekuletea wao mipango hiyo, unakuta wanakutenga pakubwa sana. Tatizo nini? Tatizo ni maradhi yaliyoingia katika mwili wako sambamba na kifungo kikali. Kifungo hicho kinaondoka. Kinaondokaje? Kutana na Maalim Jabbar ili ujue, upate ufumbuzi wa kutosha namna bora ya kuondoa kifungo chako, ya kuondoa maradhi na kusibu, ya kuondoa sihiri na uchawi katika mwili wako. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713670998. Namba hii unaweza kuwasiliana nasi kwa WhatsApp ama kwa kupiga simu ama kwa kutuma message. Lakini pia unaweza ukatembelea katika channel yetu bora kabisa iliyopo YouTube, Maalim Jabbar Herbal Treatment. Utapata kuona mafundisho na kazi mbalimbali za Maalim Jabbar. Karibu, tupo Kivule jijini Dar es Salaam. Karibu, karibu, karibu uje upatiwe tiba, tiba madhubuti, tiba imara ambayo itakufanya kukuondoleshea matatizo yako yote. Majini wabaya si wazuri katika miili yetu. Uadui unapolea kwa muda mrefu unakwenda kutengeneza sumu nyingi katika mwili wako, na hivyo kumfanya mtibabu naye atumie muda mrefu kukutibia ili uweze kuondokana hilo tatizo la uadui. Lakini wengi hawafanyi hivyo, hawachungulii na kuangalia kwa kina tatizo lako. Maalim Jabbar Herbal Treatment, ukifika, cha kwanza utachunguzwa kwa kina tatizo lako, utaangaliwa vyema matatizo yako wewe na familia yako, kisha na kupatia ufumbuzi biidhnillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kun fayakun, utafanikiwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibuni.